Okay, it's Makaki TV, the home for any update, na leo siku nyingine tukuja na fursa nyingine. Lakini before everything, saidia kuweza kusubscribe kwenye channel kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo nitakuwa upload kwenye account hapa. Okay. Sasa kwa siku leo nakuja nataka niwaelekeze kitu kinaitwa cryptocurrency, lakini kwenye uwanja wa cryptocurrency nakuja na fursa ambayo imedepend kwenye kitu kinaitwa mining. Na mining kwenye mfumo wa cryptocurrency ni nini? Mining ni process ya kuweza kuchimba coin kabla haijaingia sokoni. Mfano inakuwa vipi? Ni ili coin iingie kwenye ulimwengu au kwenye ulimwengu wa cryptocurrency au kwenye soko la cryptocurrency lazima ipitie baadhi ya hatua. Moja ya hizo hatua inaitwa mining. Japokuwa sio coin zote zinakuwa zinapitia hii hatua ya mining. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Na process ya mining inafanyika vipi na kwa nini inafanyika hivi? Lengo ni kwamba kuifanya hiyo coin husika iwe mikononi mwa watu, kwa sababu pesa ili ianze kutumika au iwe na thamani ni lazima iwe mikononi mwa watu. Maana yake watu ndio watakao kuwa wanafanya transaction, mabadilishano pengine ya coin moja na coin nyingine, pengine mabadilishano ya pesa na bidhaa. Kwa moja, hii mining inafanya hii process kuifanya coin husika iwe mikononi mwa watu ili ianze kutumika katika huduma mbalimbali katika ulimwengu wa cryptocurrency, mfano kwenye issue ya trading, kwenye issue ya mambo ya forex inaweza kutumia kwenye kupitia nini, kupitia hizi coins. That tumeelewana hapo. Okay. Kwa mining ni moja ya hatua ambayo inakuwa inatumika. So kwa wakati wa kwanza unapofanya hii mining, hiyo coin inakuwa haina thamani kwa sababu inakuwa bado haijaingia sokoni. Kwa thamani ya coin husika itakuwa na thamani mara tu baada ikishaingia kwenye nini, kwenye soko, ulimwengu wa soko la cryptocurrency. That tumeelewana hapo. Moja kwa moja sasa naenda kuelezea fursa ambayo moja coin ambayo inaitwa Unich. Ni moja coin ambayo bado haijaingia sokoni, lakini nikiangalia naona ina matumaini ya kufanya vitu vikubwa sana kwenye ulimwengu wa cryptocurrency. Kwa kama ulikuwa hujaanza kuimine, kuweza kuichimba, unaweza kaanza kuichimba na ukakusanya coin zako, then siku wakishai launch ikaingia sokoni, then mambo mengine yataendelea kama kawaida. Nadhani tumeelewana. So process zote ikiingia sokoni itakuwa vipi, nadhani nitaelezea kila kitu. Nadhani tumeelewana. Kwa kama hujui kitu chochote kuhusu cryptocurrency na mambo yote, nakushauri we ingia Play Store, then au pata hizo hatua ambazo naenda kuelekeza hapa, then ipate hiyo coin, na kuna coin nyingine nitakuwa nazitupia hapo kwenye account. Kuhakikisha unakuwa nazo zote. Mfano mimi kwenye account na coin zaidi ya 80. Coin zipo kibao sana, tofauti tofauti. Kwa siku ikiibuka yote then unaishi nayo. Nadhani watu ambao walichimba kitu inaitwa Pi wanajua hii kitu. Nadhani tumeelewana hapo. So kwenye jinsi ya kuweza kujisajili au watu wa kuweza kuzifuata, chini ya description ya video utakuta link na maelekezo jinsi ya kuweza kujisajili. Kwa hiyo ukigusa link itakupeleka kwenye page hapa. Ukileta kwenye page utaweka email yako, utaweka password yako, then utaendelea. Kama itakuwa hajakuletea page, utaona maneno yameandikwa sign up, utabinya maneno yameandikwa sign up, then utaendelea na process ya kuweza kujisajili. Okay, utabinya pengine next up. Baada ya kuweka email yako na password yako, itakuleta kwenye page kama hii hapa. Sasa hapa lazima uwe makini, kuna hivi vi alama hapa kama kamchoro fulani hivi. Mfano kama haka, utabidi ukalinganisha na haka kamchoro kingine haka, ukalete hapa vifanane kama vilivyo hivi. Kibinya hivi then nitakwambia umesha succeed. Ndio tumeelewana hapo. Baada hapo then unaweza ka login, ina login yenyewe moja kwa moja kwenda kwenye program kama hivi hapa. Na mining inafanyika vipi? Mining unatumia tu simu yako ukiwa sehemu yote na haihitaji nguvu. Ni issue tu ya kuwasha data unapoingia kwenye website husika au kwenye application, then kila baada ya masaa 24 kutokana na mining. Kuna mining nyingine masaa 24, nyingine masaa 12, nyingine masaa 3, inategemea, lakini mining nyingi zinakuwa masaa 24. Kila baada ya masaa 24 lazima uingie kwenye application husika uweze kurestart ili zile coins ziendelee kuongezeka. Okay, so mfano ukiingia hapa kwenye website hapa, kuna baadhi ya task unaweza kuzifanya hapa ambazo zitakupatia coin za kutosha. Mfano kama hizi unaweza kuzifanya hizi task hizi. Nadhani tumeona kuna hizi task unaweza kuzifanya, mambo mengine yataendelea. So utaona hapa chini unaona kuna kama duara fulani, then utaona kama hujawasha itakuwa kama maneno kama mekundu fulani hivi. Then utabinya hapa katikati kwenye hii nini, hii icon hapa katikati. Then ukibinya hapa hizi namba utaona my earnings zinaanza kuongezeka. Zitaanza kufanya nini kuongezeka. Hizi zitaanza kufanya nini kuongezeka. Kwa kila siku utakuwa unaingia then kwenye website husika, kama kuweka password na email yako unaweka, then utakuja hapa kila baada ya masaa 24 utakuwa unawasha hapa. Then coins zinakuwa zinaongezeka zinaongezeka. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Kwa short, kwa siku ya leo nataka niwaelekeze kitu, lakini by the way kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani ya hii fursa. Nadhani tutatengeneza video nyingine ambayo tutakuwa naelezea hivi vitu vingine. Kwa wakati huu kama hujaanza kumine, just fuata hizo hatua, click link ambayo ipo chini ya description ya hii video, then jisajili. Kisha jisajili, login. Kama unaweza ka download application, download application, then anza kumine hizo coin. Nadhani tumeelewana hapo. Ikiwa kuna shida yote, kuna namba WhatsApp nimeweka pia hapo kwenye description ya video. Unaweza kanicheck WhatsApp nikakupatia maelekezo mengine zaidi. Okay, all the best.